Okay, naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ni ite mkali wako Msati aka Mshera. Baadhi wengine napenda kuniita Vasco Timeida kama jina la utani. Kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. E bwana, leo nimekutana na mwanangu wa faida hapa, nimetoka kule kwenye anga zangu na moja kwa moja nimezikita kwenye msitu wa Amazon, na hapa nimekutana na mnyama wangu hapa almaarufu kama NYANI DUME Makyela Huseni. E bwana, leo nimekutana naye hapa lakini tumekumbana kwenye mazingira ya location. Usishangae kuona kamera afu masuala yatakuwa na tofauti sana na kamera. Au sio mwanangu? Nimemkuta location, kwa inabidi tupige mastori huku huku location. Mambo vipi bro?
Shwari bro.
Tawaka.
Sio sana.
Kwa nini?
Homa zinatuandama mwanangu.
Oma?
Hivyo ndio mwenyewe tunaona jua kali, ndio hivyo mafua kidogo, ukishangaa kusikia nimekohoa hapa ndio hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
Vipi kuhusiana na madam, mke wako anaendeleaje?
Okay, family niseme tu yote iko poa, iko fresh.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, tunataka tuzungumzie kuhusiana na kitu ambacho tumekiona mtandaoni, pia kwenye jamii tu hapa kempu ni kitu ambacho unaona kimeanza kutrend sana. Watu wameanza kukiongelea sana kuhusiana na ONG. ONG?
Yeah.
Sio ONG. ONG ya ubana ba bana ba Lobaka lwa Mshiminji.
Lobaka Okay.
Bwana, unajua kibembe waga kinasumbua kwa muda mwingine. Kwa hiyo nilikuwa naitafuta sana. Tunataka tuzungumzie kuhusiana na Lobaka lwa Mshiminji. Unaweza kutuambia nini maana ya Lobaka lwa Mshiminji? Kwa sababu nimesikia kwamba ni ONG.
Okay. Fresh sana na nimependa. Nilifikiria hivyo ni andama wanataka kuniingilia kwenye mambo ya location kila siku kazi kazi.
No.
Okay, jua mbadi. Lobaka niseme kwa Kiswahili tunaleta kuwa shirika.
Yeah, okay.
Okay, ni shirika la vijana wa damu ya Minji.
Yeah.
Ina maana Minji yupo kwenye Mbembe.
Yeah, okay.
Unajua Mbembe amezaa wengi wa Minji, Bashimuma, Bashimnya. Kwa hiyo mimi ni Mshiminji.
Ah, okay.
Kwa hiyo kama limetengeneza shirika au kama limeundwa shirika la vijana wa Minji ni kwa sababu gani?
Yeah, okay.
Lakini ulizia maana.
Ah, no, sijaulizia maana. Nimeulizia tu
Kidogo nataka kujisambua mimi mwenyewe.
Unaona kama unaanza kujisambua yani. Okay, twende huko huko basi. Uniambie nini maana ya kufungua ONG hii?
Okay, vizuri sana. Kama nilivyosema mwanzo, ni Lobaka ni shirika ambayo ni shirika la vijana wa Shiminji.
Yeah, okay.
Ingawapo mimi serikali yangu sio Chadema tu mpaka wao wa Tanzania.
Okay.
Au sio sababu ni PPRD ya kwetu au tuna Kongo kwa tunachanga.
Okay.
Tuna mixi.
Okay.
Lakini sisi wote ni wa Afrika, wa Bembe, watoto wa nyumbani.
Okay.
Tumetengeneza shirika hili kwa ajili ya kuwasaidia watu, kutoa misaada mbalimbali kwa watu, wajane, mayatima, wasiojiweza, wanyonge, sio tu wajane na mayatima.
Okay. Yeah.
Kuna mwingine anaishi na wazazi lakini hajiwezi.
Hajiwezi.
Okay, kuna wengine unashangaa ni mzee yupo kabisa, ana watoto ana nini, lakini ndio vile hawamjali tena.
Okay.
Kwa hiyo tuna fight kuhusiana na sio hilo tu. Tunaongeza raha hata palipokuwa na raha, na pia katika shida tunasaidia kulingana na uwezo wetu.
Vizuri sana.
Na ndio kwa maana tumeunda shirika hili. Okay.
Ah, okay. Na vipi kuhusiana na shirika hii? Kwa jina nilivyosikia ni Lobaka la Mshiminji, ni jina ambayo imeenda Kibembe, lakini pia nimesikia umezungumza kwamba umo mnapokea kila kitu, sio tu kwa sababu ni PPRD mnapokea tu watu wa PPRD, lakini pia nimeona jina kidogo imeenda Lobaka la Mshiminji, na maana ni lugha ambayo imeenda Kibembe. Je, mnakubali mtu wa lugha yoyote ama kabila yoyote kuingia kwenye shirika yenu?
Guda, shirika yetu kwanza si imetunga sheria.
Yeah, okay.
Na kuna sheria ambayo inasema kuna ubaguzi. Ndio maana nilikwambia imeenda kwa jina la Tanzania, lakini si wa Tanzania, si wa Bembe hapa tupo hapa.
Ah, tupo.
Guda, Balida matunda. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema kifupi napokea wote, ingawapo jina Mshiminji ni kwa sababu Mshimi ndio alileta wazo.
Yeah, okay.
Ndio mimi sio kwamba nilitoa wazo mimi. Yupo mtu ambaye alitoa wazo ambaye yupo kama kichwa.
Okay.
Alitoa wazo, sasa yeye hayuko hapa. Na akataka kazi hii ama misaada hii kuwe inatokea hapa, iwe inafanyikia hapa hapa mazingira hapa hapa. Sasa yeye kidogo yupo nje. Kusema awe hapa ni vigumu sana.
Okay.
Ndio akasema inabidi nitengeneze mikono, na hiyo mikono akaanza kwanza kumuona Makyela.
Okay.
Ni kwa sababu ni mtu ambaye alifuatilia kazi zangu kidogo, akasema da, wacha ni point.
Okay.
Alivyoni point akasema nikaona mimi mwenyewe shirika sio la mtu mmoja, ni la watu wote. Kwa hiyo nakaribisha wote, kabila yote mimi naweka na kikubwa tu ni tufanye nini kile ambacho kinahitajika Yeah.
kufanyika. Ina maana wewe ile neno Lobaka la Mshiminji unapokea kila kabila. Wasiogope kusikia kwa sababu jina title iko kwenye Kibembe ndio waogope kuingia.
Hatubagui.
Okay, na vipi kuhusiana na kwenye shirika hiyo una kitengo gani ambacho unachokifanyia kazi?
Okay, kwenye shirika nimesimama kama vile kiongozi, representer ni mimi. Kwa lugha nyingine wanasema CEO. Kwa hiyo kichwa ni mimi, lakini uongozi siko mimi mwenyewe. Wapo wengine viongozi wenzangu.
Au sio?
Yeah.
Upo chini ya udhamini wa nani hivi?
Uza kuhusiana na hii shirika la Okay, aliyeleta wazo na ndo kidogo ambaye anabeba anaitwa Madam, mimi namuita Madam Debo, ni Deborah, yupo USA.
Okay. Yeah, okay.
Yeah.
Madam Bora.
Okay, Deborah.
Deborah.
Okay.
Okay.
Yeye mwenyewe mshiminji wa nyumbani. Wakataka tuitengeneze pale, usikia Makyela mwenyewe mshiminji akasema, wewe wawili wamekumbana, basi tutavuruga soko.
Tutavuruga soko.
Tumeanza kuivuruga.
Itakuwa ni maunyama yani.
Yaani tutafanya kulingana na uwezo.
Yep.
Bora tulazimishe yani.
Nimeshasikia sana hichi kitu unajua.
Ndio hivyo bro. Sema hatujaanza rasmi lakini ndio vile tu tutaanza vizuri vizuri, ingawa hapo bado tungali tunaingia ile ya kutembeleana sisi kwa sisi.
Yeah, okay.
Mara wanaona tunapita na jezi zetu mtaani. Ni vile, lakini kuna muda tutaandama and then mambo yatakuwa public, hayataishia hapa.
Yeah, okay.
Ni hivyo.
Labda kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakapenda kujua siku rasmi ambao kazi hiyo inaweza kuanza, maana kuna baadhi wanaona tu wachezaji wanapita na jezi, hao wanaenda kucheza mechi hawa. Wakirudi hao wametoka kwenye mechi hao. Kwa hiyo naweza kuambia wewe kama wewe, mechi ya kutembelea rasmi kabisa, ina maana siku hichi kitu kije kuwekwa sasa public, watu wote wakione na wajue kazi na inaanza. Kumebaki muda gani au ni mwezi gani ambao mnatakiwa kufanya hichi kitu?
Leo tarehe 16 mwezi wa 7. Kesho tarehe 17 tuna kikao cha wanashirika wote.
Agod.
Tarehe 27 pia tuna kikao cha kutengeneza kazi ya tarehe, ina maana niseme rasmi tarehe 28 tunaanza jobu. Tutaangalia, sorry, tutaanza na zoni gani, tuandame kijiji gani.
Yeah, okay.
Umeona? Ni kuangalia uongozi, tunaomba ruksa, sisi tuko hivi, tunafanya hivi, ni kwa ajili tu ya misaada. Hatungeomba ruksa tutoe misaada yetu kwa watu ambao wako hapa.
Yeah, okay.
Tunaangalia kile ambacho watu wana uhaba nacho. Wenda uhaba wa maji, uhaba wa msosi. Kuna mtu anaweza kuwa amelala nyumba ndio hivyo juu, mambo hayaenei nini, akakosa bati nini. Kwa hiyo kama tuna uwezo tuna save.
Ina maana
Tarehe 28 lazima jobu iende. Hiyo wakati tarehe 28 mwezi wa 7 huu mwaka 2024.
Kazi inaanza.
Yeah.
Na kwenye shirika yenu, je, kuna njia yoyote au bado mlango hupo wa kumweka mtu yoyote akitaka kuingia kwenye shirika hii?
Karibu.
Unakaribishwa.
Amina bro.
Kitu gani ambacho anatakiwa awe nacho ama ni vigezo gani ambavyo anatakiwa avieneze ili kukaribishwa kwenye shirika hii ya Lubaka lwa Mshiminji?
Okay, kitu cha kwanza ambacho kinahitajika yeye awe mwanashirika wetu. Cha kwanza tumuone na aseme mimi mwenyewe nimejitolea kuwa mwanashirika.
Mwanashirika.
Yeye mwenyewe kwanza ajifeel. And then the second thing, cha pili nikitaka kusema ni jezi.
Jezi.
Okay, maana jezi tumeinunua 12,500. Maana vimepostiwa bro, tulivyoingia hapa kwetu tumekosa.
USA.
Sio USA mwanangu, USA wapi? Kigoma hapo, unaona?
Kigoma,
Yeah. Kwa hiyo ni 12,500 kwanza ya jezi. And then kitu kingine kuna sheria ambazo zipo kwenye shirika. Akishaonekana atasomewa zile sheria, akiona nimeendana na hizi fresh, lakini sio sheria za kukaba. Basi ukiambiwa bwana sheria ndio hivyo, kikao ni siku ni mara tatu kwa mwezi.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ukikosekana vikao vyote vitatu ya bila sababu ya muhimu, unapigwa faini. Sio sheria ya kukaba mtu. Imani wewe kujipambania na muda wako.
Yeah, okay.
Lakini karibu.
Yeah. Na mtu kwenye shirika yenu yenda labda akikosea kosa ambao ni kubwa, wewe kama kiongozi au kupenda kosa hilo lifanyike, je, unachukua hatua gani wewe kama kiongozi?
Okay, kwa sababu kiongozi ni mtu ambaye ali nyama mwenye sikio moja.
Okay.
Mimi nasikia kwanza na ama kama nimeshuhudia kuona, mimi naona, namuita nampa onyo. Kama sheria niliyoiweka. Nampa onyo ya kwanza kitu kama na hiki, maana kuna sheria ambayo inasema mwanashirika hataki kuwa na sifa mbaya mtaani. Kwa hiyo tukisikia ya kwanza alivurugana, alikuwa amelewa, tunampa onyo. Imejirudia tena amevurugana, tunampa onyo na faini ya shilingi 5,000. Ikijirudia tena, sio ile ile, hata kajirudia kosa ambayo ni kubwa, tunamweka kwanza kando ajirekebishe. Baada ya mwezi kama siku ngapi, miezi miwili, anarudi. Na kurudi kwake pia kuna vipengele ambavyo watavifuatilia.
Ina maana hivyo hapo ni vigezo ambavyo ni vitu ambavyo waga unachukua maamuzi wewe kama wewe.
Viongozi wote.
Viongozi wote.
Ya, sio mimi.
Sio wewe tu.
Ya, hapana.
Okay, neno moja kuhusiana na Bashiminji wote ambao wako hapa kwetu Camp Nyarugusu.
Ya, napeleka kwa Kibembe.
Yeah, okay.
Ebane wale matenda leo ni mwana minji shibukumba nyumba ilumba wetotopwe natenda bashiminji bose Mulungu alembe na waima lubaka lwa bashiminji ama wambaka lwa shiminji ali no Makyela tabale bose, lakini ino ombele chabo Nitawakusanya wote, ingawapo sio wote.
Yeah, okay.
Ila niseme amani na upendo kwa Wabembe wote, sio tu Washiminji wote.
Au sio?
Yeah.
Neno moja kuhusiana na B Mamba TV.
Boom! Eh bana, mimi waga naipenda sana B Mamba TV. Maana ni watu ambao wanapenda sana kusapoti watu kulingana na kazi zao. Kwa hiyo nitasema B Mamba yenyewe kwanza isichoke. Alafu wanaofuatilia B Mamba nyewe wenyewe msichoke. Kama huja subscribe, subscribe, like, usikose hata kucomment na usijilie wewe mwenyewe, share hata na rafiki, angalia kinachoendelea kwenye jamii. Asante.
Au sio?
Yeah.
Au sio?
Good.
Neno moja kuhusiana na kiongozi mzima, ina maana wa juu kabisa, uko juu anayesimamia Lubaka lwa Shiminji.
Okay, bila kumsahau Madam Debora. Mama, mimi niseme asante na uendelee kujituma. And then utoe mashaka kama huko kuna watu ambao wanaweza kukuandama. Hapana, tumesimama, tupo guda, nihakikishe tu mzigo utafika.
Au sio?
Yeah.
Maunyama.
Maunyama bro.
Kazi ipo.
Matunda mwanangu.
Asante sana.
Hivyo.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa CEO ambaye anasimamia shirika la Lubaka lwa Mshiminji. Ukisikia Lubaka lwa Mshiminji, basi wewe kama Mshiminji ama Mbembe umeshaelewa kwamba anamaanisha nini. Anasema kwamba ni shirika ambayo iko kwa sababu ya kusaidia watu fulani fulani, mayatima, wajane na wale wasiojiweza. Ina maana kazi hiyo imeangukiwa rasmi kabisa, itazinduliwa rasmi tarehe ngapi tena pale ulivyosema?
28.
28. Ina maana wewe kama mjane ama kama yatima ama mtu usiojiweza, ikamka wakula, huenda labda shirika hiyo tu ya kwanza kabisa inaweza kuangukia mlangoni kwako. Ameongea mengi sana. Huyu hapa anaitwa Nyani Dume Makela Hussein, mtoto mwenyewe wa Kibembe. Sina mengi ya ziada, sina mengi ya kubonga. Kauli mbiu yangu tu, ukisinzia stendi basi ujue BC itakuacha. Ili usikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kibao. Nyuma ya kamera si mwingine ni John John John. E bwana, tupo chini ya udhamini wa Black A Mamba kutoka ngazi za huko. Sina mengi, wacha nikwambie chao.